Unaweza cheza tu hizo polepole ili usilale. Cheza polepole hizo tunes. Au itakuwa baraka sana. Safi, polepole tu hivyo. Kati ya wale major prophets anapatikana kama number 4 kwa wale major prophets. Tunaposema major prophets, pia tuna minor prophets. Na wakati tunasema major na minor, ina determine na ile time ambayo mtu alitoa unabii, the period of time. So Daniel is a list of the four men ama the four prophets from the Old Testament time. Praise the Lord. Kitabu cha Daniel, mwandishi mwenyewe akiwa nabii Danieli, kuna mambo kadha yanamguza. Jambo la kwanza, Daniel wanasema his name, it means God is my judge. Yaani Mungu ni mhukumu wangu. Tumepatana? Tunapatana kweli? Praise the Lord. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Next time tuta adjust, mhubiri asimame around saa 7 kamili hivi ndio iwe smart, alafu itakuwa mzuri. Daniel kuna despite ana positivity nyingi katika maisha yake, lakini pia kuna zile weaknesses ambazo Daniel alipatikana nazo despite being called, set apart and equipped. Daniel was a son of David and a woman called Abigail. Kitabu cha First Chronicles chapter 3 verses 1 utapata hiyo information. Tunaposema son of David and son of Abigail, sasa weakness ya kwanza ya Daniel inaanza pale. Kama tungekuwa Watiriki tungeita Daniel mwana umwandu. Mwana umwandu. Kama tungekuwa Watiriki tungemuita mwana umwandu. Na unapofanya from research, Pastor Umbima hako hapa ata confirm ya kwamba watoto wengi waliozaliwa kwa mwandu hakuna mtoto chizi ama dongo, hakuna siku. Fanya research wakati mmoja utajua hiyo mambo. Sababu kama mmezaliwa in a family of 10, watu 9 wawe wajinga, alafu mmoja awe ana hekima na mwerevu, chunguzeni huyu mmoja alitoka wapi, sio wewe. Na sababu Mungu hakuwa mjinga, that's why wakati alicreate Adam akaona pia alete Eve. Na unajua dhambi ya kwanza kuingia ulimwenguni ama duniani inaanza na mwanamke. Na unaona sasa wanawake pia wana positivity na pia wana negativity. Mama akioleka kwa jamii fulani, apate hiyo jamii ya watu wa mijengo na vibarua za kulimia watu, huyu mama huwa ana divert, anaenda kwa mwandu, kwa familia kitajiri, anapata mtoto ambaye atasaidia. Mtajifanya mjui, lakini hiyo ndio ukweli. So Daniel was a son of David. And that's why wakati mfalme Nebuchadnezzar anapopeana qualifications ama conditions ya vijana watakaochaguliwa, kati ya qualifications ambazo Nebuchadnezzar anapeana, anasema they must come from a royal family. It means Daniel wakati walikuwa akiwindwa na Saul katika jangwa ama msituni, aliwahi kimbia na wanajeshi wapate chakula, lakini kwa sababu ya Abigail alikuwa na mume mjinga, wanamuitanga stupid, si ndio? Si mjinga ni A fool, a stupid. Sasa wakati David alitaka kulisha ng'ombe wake na wanajeshi, akatumana kwa Abigail. Ikapatikana ya kwamba Nabal amelete ujinga. Sasa David akawa ametangaza war kati ya yeye na Nabal. Ahimidiwe Bwana Mungu wa Abigail. Wakati alimwendea akamwangukia mapema, akamwambia na kusihi, e Bwana, kwa sababu ya upuzi wa mume wangu utuwie radhi. Lakini hatimaye baadaye na Nabal anaitikia mwito. In fact, tuko na calling nyingi, hata kifo ni mwito. So you are called. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unisaidie tuhubiri ujumbe huu ukufikie. Amen. Praise the Lord. Kwa hivyo David ama Daniel wanasema anapatikana in captivity akiwa at the age of 15. Na wakati anatekwa mateka akienda nchi ya Babeli, ukumbuke jambo moja ya kwamba when David was on his land alikuwa a praise and worship team member. Lakini wakati anapatikana exile, sasa Daniel anaongeza cheo kidogo, anakuwa interpreter of dreams and visions. What am I saying, vijana ambao mko mahala hapa, ya kwamba sometimes Mungu anaweza fanya mambo kwa njia yake vile anavyopenda. Mmenipata kweli? Bwana Yesu asifiwe. Unajua inaweza kuwa ni mdhaika kama pastor, lakini nikikuja kuwa pastor Gilgal niwe prophet. Kuna possibility. Daniel akiwa kwao alikuwa tu mwimbaji wa praise and worship. Anapopatikana Babel, sasa anakuwa interpreter of dreams and vision. Huyu ni Daniel. Daniel wanasema jambo lingine kuhusu Danieli, wanasema this man Daniel, he is the man that kept his window open. Wanaposema he is the man that kept his window open, it means Daniel katika ulimwengu wa roho, in spiritual realm, alikuwa smart. Kwa nini? Alitaka kuwa connected na madhabahu ya kwao. Alitaka awe connected na madhabahu yaliyoinuliwa kwao Yerusalemu. Ndio maana yake wakati mwingine anaacha dirisha likiwa wazi limeelekea Yerusalemu. Alitaka aconnect anga yake ya maombezi, kwa sababu alikuwa interpreter, alikuwa intercessor. Sasa akawa ameacha dirisha wazi ili ya kwamba wakati anaposema, anapo intercede, anapoomba, madhabahu ya kwao inamtetea. Bado hata usikii. Madhabahu gani inazungumza kwa maisha yako? Sema amen. Praise the Lord. Yesu asifiwe. Praise the Lord. Hey, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kitabu cha Daniel nikupe kwa ufupi alafu tumalize. Kitabu cha Daniel iko na kitu tunaita the key themes of the book. Kuna key themes of the book utapata ni mingi zaidi ya 12, lakini nikupe mbili ama tatu kwa haraka. The main key themes of the book of Daniel, number one, wanasema you can still live a faithful life. You can still live a faithful life while surrounded by pagans, while surrounded by unbelievers. Still you can live a faithful life as a servant. Ndio maana tunapata Daniel anapotoka nchi yake, anapotoka Israel ama Yuda, anapotoka wanatekwa mateka na vijana wengine watatu. Wanapofika kule wanasema nchi hiyo Misingi ya Kikaldayo. Sema amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Another thing, key thing ya kitabu cha Daniel, wanasema God, Mungu, he has the ability, ana uwezo wa kupea walio wake vipawa ambavyo vinaweza change wasiookoka. God has an ability to give his faithful servants gifts, vipawa ambazo zinaweza change and reform non-believers. Hiyo umeipata kweli? Sema amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sema amen. Another key theme ya tatu, wanasema God humbles the proud, but he raises the humble. Yaani Mungu hushusha wenye kiburi. Kitabu cha Danieli kinatuonyesha habari hii kupitia mfalme Nebukadneza alipotoka nje ya ghorofa yake, akakaa akaona magari, akaona vile nchi imekaa, akajigonga kifua, akasema nani kama mimi? Akasema nani kama mimi? Akasahau kuna Bwana, akasahau kuna Bwana anayecontrol dunia, anayecontrol dunia, anayecontrol dunia, anaitwa Bwana, anaitwa Bwana, anaitwa Bwana, anaitwa Bwana. Anashusha wenye kiburi, anainua wanaonyenyekea. Taka niongee asubuhi ya leo ya kwamba tunyenyekee, ya kwamba tunyenyekee. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Nisaidie tuhubiri, si ndio? Nisaidie tuhubiri. Sasa kuna challenges ama problems ambazo the four young men waliface in the land of exile. Kuna challenge kadhaa ambazo hao vijana wanapotekwa mateka, wanapokamatwa na kuwekwa nchi ya utumwa, kuna challenge kama nne. Ya kwanza wanasema the four men, they were forced to be eunuchs. They were forced to be eunuchs. Yaani walilazimishwa wafanyike matowashi. Hawakupenda. Maana kufanyika towashi inamaanisha sasa hautawahi pata mtoto. Kwa lugha yetu ya Kitiriki, hubalanga bitsi anoshitsi. Sema amen. Nimesema Tiriki, mtu akacheka. Sema amen. So the four men, they were forced to be eunuchs. Ndio maana walisimamisha Ashpenazi, wakamwambia tembea katika watu wa Israeli, tafuta vijana waungwana, tafuta vijana wenye sura nzuri, uwalete katika ufalme, tuwafundishe elimu ya Wakaldayo.
Mfalme na wanajeshi, mtufanye vile mpendavyo, mtufanye matowashi, mtufanye mtakavyo, mtufanye mtakavyo, lakini hatutawacha kuabudu Bwana, lakini hatutawacha kuabudu Mungu wa Israeli. Hata mtutese, hata mtukanyage, hata mtuharibu, hatutaacha. Natangaza Kabete, hatutawacha Yesu, hatutawacha Yesu, hatutawacha Bwana. Licha ya mateso, licha ya mateso, hatuachi Bwana, hatuachi Bwana, hatuachi Bwana. Sema amen, sema amen, amen, amen. Haleluya, haleluya. Hatutawacha. Sema amen. Jambo la pili, challenge waliface in exile, the four men, they were forced to change their identity. Walilazimishwa kubadilisha sura yao ama uraia. Yaani sasa Danieli aliitwa Belteshaza, jina lake la nyumbani. Anapofika Babeli anaitwa Daniel, jina la Kikaldayo. The name Daniel means God is my judge. Na jina Belteshaza inasema lady protect the king. Sema amen. Meshaka akawa anaitwa Mishael, wakachange identity yake akaitwa Meshak. Wanasema Azaria, Abednego akapewa jina Abednego. Walibadilisha hata majina ili ya kwamba wawache Bwana. Walichange hata majina, identity yao ipotee. Hata kama walichange, wacha nikwambie leo, wanadamu ni wanadamu, wanaweza change identity, wanaweza change sura yako, wanaweza kuharibia jina, wanaweza kuharibu jina. Hata waharibu, hata waharibu, hata waharibu. Hapana, wacha Bwana, hapana, wacha Bwana, hapana, wacha Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema amen. Praise the Lord. Yesu asifiwe. Unajua hii dunia tunaishi, watu ni watu, wanadamu ni wanadamu. Hata sisi pastors, hawa washirika wametupa a different identity. Washirika wako hawakuiti Bregesh, wana jina yao wanakuita ya Kikaldayo. Wewe hujanipata? Sema amen. Hallelujah. Asante pastor. Hallelujah. Hawa washirika, kuna pastors tunaitwa Al-Shabaab. Yaani yeye akisema ni final. Akisema ni karani hata change. Mama Sendi hata change idea. Pastor akiongea ni faa. Sasa mpaka washirika wamepewa jina Al-Shabaab. Hata akihubiri ni mashambulizi. Mashambulizi. Watu wengine mko hapa mjetoa boxi, Yesu anawaona. Yaani inafika mahali wana change identity yako. Unapotembea hata njiani, unapokaa hata kanisani, pengine ukwangi na pesa, pengine huna hata kazi, hawa washirika wenzako watakupa.
Our identity. They give us names, barbaric names, majina mabaya, majina ya miungu. Hatutainamia miungu yao. Sema amen. Mwimbaji akasema nitaamini. Bado. Hata akiniponya nitaamini, hata asiponiponya. Wanaokupa majina ya kimaskini, wanaokupa majina ya magonjwa, tunawatangazia Yesu atuponye ama asituponye, atabaki Bwana. Yesu atubebe ama asitubebe, yeye ni Bwana, yeye ni Bwana. Akupe kazi, asikupe kazi, yeye ni Bwana, yeye ni Bwana. Nasema ni Bwana, nasema ni Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Wewe amini, akuponye amini, asikuponye sema amen. Praise the Lord. Yesu asifiwe. Wapendwa, ahimidiwe Mungu wa Danieli, Mungu wa Shadrach, Mungu wa Meshach, Mungu wa Abednego. Maana inafika mahali hawa vijana kipimo cha imani yao, kipimo cha mwito wao, kipimo cha kutengwa, wanasema waliandaa moto. Kipimo cha imani ya vijana, waliandaa furnace, waliandaa moto, wakasahau. Isaya anasema 43 kuanzia 1 hadi 2, anasema usiogope ee Israeli, maana nimekuita. Anasema ya kwamba ujapotembea katika moto hautakuteketeza, ujapopita katika maji mengi hautagharikishwa. Natangaza leo, natangaza leo katika maisha yako, hata moto wake, hata moto wake, tembea na Bwana, tembea na Bwana, tembea na Bwana, tembea na Bwana, atakutetea, atakutetea, atakutetea. Yesu akutetee, Yesu akutetee, Yesu akutetee. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema amen. Haleluya. Wapendwa, kupokea mwito si rahisi. Huwa naambia watu, sisi pastors, our calling will never match. Hakuna siku. Wakati Mungu anapochagua watu, in fact, katika wale wanafunzi 12, Petro peke yake anatengwa, anaitwa a disciple that received triple calling from Jesus. Calling ya kwanza ilikuwa a call as a friend. Calling ya pili ikawa a calling as a disciple. Calling ya tatu ikawa ni a calling as an apostle. Yeye mwito wake, ndio maana Petro anakuwa Kuna watu walizaliwa ndani ya church, wazazi wao maybe alikuwa pastor ama mama assembly. Sasa alilelewa ndani ya kanisa. Na kuna mtu hapa alizaliwa mpaka akawa mtu mzima, hata ajui Yesu ni nani. Namaanisha Paul of Tarsus. He became a church persecutor. Hakuzaliwa na mwito, hakuzaliwa akiwa mtume, lakini kwa alama za panga za mbingu, kwa sababu aliona Bwana kwa macho mwenyewe. Wacha niambie kanisa, Paul alikuwa akiitwa Saul, alikuwa anajiita Bwana wa kutesa watu wengine, alikuwa anajiita Bwana wa kutesa watu wengine. The Bible says, wakati mmoja akitembea anaenda Dameski kuangamiza kanisa, wanasema Yesu akashuka akauliza Paulo, Paulo, mbona wanitesa? Akasema Sauli, Sauli, mbona wanitesa? Akauliza swali, ni nani asemaye? Yesu akasema, ni mimi Bwana unayetesa. Nataka nihubirie moyo wako leo. Maishani mwako mpendwa, kuna Bwana wa mabwana. Katika maisha yetu wapendwa, kuna Bwana wa mabwana. Tubwana twingine tukiinuka, tubwana twa manyoka tukiinuka, tubwana twa majini tukiinuka, tubwana twa pombe tukisimama, wanakutishia, wanaleta habari mbaya. Hapana tetemeka. Kuna Bwana wa mabwana, kuna Bwana wa mabwana, kuna Bwana wa mabwana. Atetee maisha yako, atetee maisha yako, atetee maisha yako. Ukana haleluya, ukana haleluya, ukana haleluya, ukana haleluya. Sema amen. Praise the Lord. Yani Molandi, huyu ni musatsa wa basatsa. Huyu ni ule ambaye ni wahangala khunyola mulango, ni wahangaliza bilikulu, eh? Ni wahangaliza panga chief, hutaki kuokoka. Kuna mtu mmoja anaitwa Bwana wa mabwana. Huwa naambia wadada wachanga katika ndoa, hapana vumilia katika ndoa ukiendelea kuteseka. Badala ya kuvumilia, wewe kaa na karakta ya Daniel, kaa na karakta ya Meshach, kaa na karakta ya Abednego. Walidepend kwa Bwana wa mabwana. Wewe unayeteseka ndani ya ndoa, hapana vumilia tena, apply Bwana. Sema amen. Umanyi musatsa wabasatsa niyinjire, rusatsa rundi rwosi rumarushilingana rwosi. Musatsa wabasatsa niyinjire, hata kama wewe ndio conqueror wa kijiji, lakini musatsa wabasatsa niyinjire, rusatsa rundi rwosi. Sema amen. Haleluya, haleluya. Nimeamua kukufuata wewe tu, wewe tu. Nimeamua kukufuata wewe tu, wewe tu. Oh, ya dunia, ya dunia. Inakuwa ni kama moto.
Tanuru ya moto, kumbe ni wanadamu waliokota nguo zako, waliokota pesa zako, waliokota chakula, wameweka chini ya nyoka, imekuwa kama moto, wameweka chini ya uchawi, imekuwa ni kama moto. Hawana mamlaka, hawana mamlaka. Washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto. Haya fire, haya fire, hey fire, hey fire, hey fire, hey fire, haya fire, haya fire, fire. Katikati ya furnace, katikati ya moto, hata wahubiri tunatembea ndani ya moto, hata washirika wanatembea ndani ya moto, kwa sababu ya Nebukadneza, kwa sababu ya Nebukadneza. Asubuhi ya leo saa 9 saa hii, kama wako mahali wamekaa na uchawi, wako mahali wamekaa na manyoka, waanze kuhangaika, waanze kuhangaika, waanze kuhangaika. Haya, tuma moto, haya, tuma moto, haya, tuma moto, achilia moto, achilia moto kwa hiyo nyoka, achilia moto, haya madhabahu, achilia moto, haya fire, hey fire, hey fire, hey fire, hey fire, haya fire, haya fire, haya fire, fire. Nebukadneza, Nebukadneza, umeleta magonjwa. Nebukadneza, umeleta chuki. Nebukadneza, umewasha moto, unachoma hiyo future, unachoma hiyo destiny. Tunakataa asubuhi ya leo, tunakataa asubuhi ya leo, tunakataa asubuhi ya leo, katikati ya moto leo tunakataa, leo tunakataa, leo tunakataa, tunateketeza miungu yoyote, tunateketeza miungu yoyote. Yesu toa, Yesu toa, Yesu toa, Yesu toa, Yesu toa, Yesu toa. Hey fire, hey fire, fire. Yehova, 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 Jesus. Okwanje enyangaye aminyamba kulimbeyo beyelele eyaraje Tunapotangaza kuitwa mlango, bana wewe mlango ni shilingi kurumba. Wapendwa, mwito si kitu nyepesi kutunza. Ilibidi hao vijana mwito wao upimwe tu ndani ya moto. Kipimo cha bana bayai hawa bali muliro mara saba muliro. Wewe uko hapa leo, ni moto tu umeanza kuwaka kwa sababu ya Nebukadneza. Hata nina imani kazi unafanya unaifanya ndio, lakini katika furnace. Wewe ni CD Mama Assembly Karani, umeitwa sawa, lakini unafanya huduma katika tanuru la moto. Kipimo shibukristayo, kipimo shimulango kumungu, kipimo ni moto, muliro. Mimi sijui unapitia moto gani. Mimi sijui wewe uliyetekwa mateka, umekaa nchi ya Babeli miaka 70, sijui unapitia yapi mpendwa. Vijana ilibidi wawekwe ndani ya moto, wapime imani, kipimo cha imani, lakini wakaambia mfalme, hata akituokoa ni sawa, asipotuokoa tena ni sawa. The furnace is burning. Wapendwa, tanuru ama furnace, it was a place to melt steel, vichuma. Ilikuwa ni mahali wanaweka vichuma viyeyuke. You can imagine. Waliweka vijana ndani. Unapitia maisha gani mpendwa? Watu wengine wako hapa ndani ya hii kanisa, wako na watu wa kukimbilia. Hata wakikaa ndani ya makanisa wanajipiga vifua, wanasema kwetu ni mashemasi, kwetu kuna mapasta, kwetu kuna wamama assemblies. Utatuambia nini kwa uongozi huo? Kuna watu na watu wa kukimbilia, walio na pesa na magari, walio na mashamba na kila kitu. Ukimchezea na kuambia nitapiga simu moja peke yake, lakini wewe uko peke yako. Katika hii moto hauna mama, katika hii moto hauna ndugu, katika moto hauna pasta. Ni wewe na Mungu, ni wewe na Mungu. Natamani asubuhi ya leo, kweli umeitwa, umetengwa, na kama ni hivyo, una silaha yoyote katika safari ya wokovu? Are you equipped? Umevaa helmet kweli? Umevaa viatu miguuni? Umefunga mshipi kiunoni? Maana vita ni vikali. Ikomba usale kwa tititi. Natamani uombe kidogo. Kuna watu mko ndani hapa asubuhi ya leo, wazazi wenu wanapitia furnace, magonjwa yamekuwa ni sehemu ya maisha. Nebukadneza na ujanja wake amekamata mishipa zetu, amekamata nyama zetu, amekamata mifupa zetu, ametuweka ndani ya tanuru. Tunachomeka usiku na mchana, hatuna mahali pa kukimbilia. Ahimidiwe Mungu wa Danieli, Mungu wa Meshaki, Shadraka na Abednego. Ninayemwita asubuhi ya leo, aje atembelee maisha yako. Unapoinua sauti yako, unapoinua moyo wako. Vijana walipenda maombi, vijana wa kuabudu sanamu waliomba mara 3 kwa siku. Natamani tuombe asubuhi ya leo, tuambie Mungu atuponye, tuambie Mungu atusaidie. Ni nani kama wewe? Ni nani kama Mungu? Ni nani kama Yesu? Ni nani kama Bwana? Angelikuwa ni mimi ni wewe, hakika singefunga kinywa changu. Angekuwa ni mimi ni wewe, asubuhi ya leo sitanyamaza. Saa hii ni saa 9, a time of prayer. Natamani Si miaka 2, Baba nimeteseka, Baba nimehangaika, nahitaji msaada. Watu wengine mko hapa, madhabahu ya kwenu imenasa maisha yenu, madhabahu ya kwenu inanena kwa maisha yenu, madhabahu ya miungu imeinuliwa kwenu. Natamani asubuhi ya leo, hapana fanya mchezo, nataka ukanushe, nataka ukatae madhabahu yoyote ya Nebukadneza ambayo itainuliwa. Unateseka kwa moto kwa sababu ya misingi, unateseka kwa moto sababu ya madhabahu. Nataka leo ukatae, nataka leo ukanyage. Bwana Yesu mbele sima basi, Bwana Nyasaye undakaze, damu ni msifiri, damu ni msifiri, moyo kwanje ndani ya malika. Yesu amuhonye, Yesu amudakaze, amubere sima basi, Yesu akutakase, Yesu akuchingule kunyama lusalanga, Yesu akuchingule. Mama tuya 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 tuya, kijana tubu, kijana kanyaga, kataa mapepo, kataa misingi, kataa vinyako, kataa mapepo. Yesu akusamehe, Yesu akutakase, Yesu akusamehe. Hey, kasa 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 kasa, hey, kasa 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 kasa, haya kasa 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 kasa, kataa madhabahu, kataa misingi, kataa Nebukadneza, leo kanusha, kataa miungu yake, kataa madhabahu yake, leo kataa, leo kataa, leo kataa. Haya vunja, haya vunja, haya vunja, ndio hiyo nyoka. Haya kamata hiyo nyungu ya wachawi, leo pasua, leo pasua, haya pasua, haya kanyaga. Jesus. Hallelujah. Chochea, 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 hapana choka. Isaya anasema vijana watakimbia, hawatachoka, watatembea, hawatazimia, watapata nguvu kwa hii safari. Wewe uliyeitwa, wewe uliyetengwa na umevishwa, pokea nguvu, pokea nguvu. Kaza mwendo, kaza mwendo. Haya kasa, haya kasa, haya kasa, haya kasa, haya kasa, haya kanyaga, haya kasa, kanyaga hiyo nyoka, kanyaga miungu, shambulia sasa, shambulia sasa, shambulia sasa. Tunatuma moto, tunatuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto. Haya choma, haya choma, haya choma. Wewe nyoka, wewe chomeka, madhabahu chomeka, misingi chomeka. Fire, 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 fire.
Choma, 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 choma.
Yes, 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 yes.
Choma, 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 choma.
Yes, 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 yes.
Choma, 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 choma.
Yes, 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 yes.
Katika jina la Yesu.
Fungua sasa. Funguliwa sasa, funguliwa, funguliwa. Funguliwa sasa. Funguliwa sasa. Fungua moyo wako. Funguliwa sasa. Funguliwa sasa. Tembelewa na Bwana. Tembelewa sasa. Asubuhi ya leo. Tena moto mahali hapa. Tembelewa sasa. Tembelewa sasa. Hey. Asante.
Yehova
Oh, hallelujah. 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 Hallelujah.
Yesu yuko hapa.
Hallelujah.
Mtu wa nne ako hapa.
Yeah. Hallelujah.
Mtu wa nne ako hapa.
Jehovah. Jehovah.
Hata kuokoa tu, ataleta muujiza.
Yes. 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 Yes.
Yes.
Yehova.
Yes.
Papa.
Yes. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Funguliwa, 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 funguliwa. Funguliwa, funguliwa. Pokea sasa. Pokea, pokea, pokea. Pokea, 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 pokea.
Sikia. Bwana. Tuko sawa. Kuli bulahi. Yola shiano. Shana sha Yesu. Shana sha Roho. Shikutakaza.